Hapa ofisini kwetu. Sisi ni kampuni yetu inaitwa AJ Sons, inajihusisha na vitu vingi. Hizi bidhaa unazoziona hapa ndio tunazoshughulika nazo. Huu mchele unaitwa Mariam Basmati. Ehe, huu unaitwa Mariam Basmati, wengi wanauita mchele wa biriani. Ehe, lakini unafaa kwa matumizi ya ubwabwa wa kawaida, unafaa kwenye matumizi ya pilau.
Mm.
Ya na ubora wa mchele wetu huu unalimwa shambani, unavunwa, unapelekwa mashineni, unakobolewa, unapelekwa kiwandani, unapakiwa kwenye mifuko yake, unapelekwa sokoni. Kwa hiyo ni grade 1. Sio mchele ambao unakaa sio miaka 10, miaka 7, miaka mingapi. Na pia lakini tuna hizi hapa. Hii ni deodorant, sabuni ambayo hizi si tunaita Lix. Hii ni body care deodorant kwa ajili ya harufu nini, lakini pia tuna Lix. Hii ni kwa ajili ya kuoshea mikono, sawa, yani ni sabuni of course. Lakini pia kuna Lix. Hii Lix hii sasa iko tofauti. Hii ni sabuni ambayo unaoshea nguo ukimaliza kufua. Yaani ukishafua nguo yako unaioshea na sabuni hii. Haya, hapo inanukia kama perfume. Yaani inanukia kama perfume, kama perfume. Lakini pia tuna vinywaji. Tuna Vinat sparkling, tuna Vinat ya ladha tofauti tofauti. Umeona bwana, hizi ni juisi ambayo tuna juisi ladha tofauti, yani matunda yote unajua wewe, apple, nanasi, embe, chungwa, zabibu, matunda yote unajua wewe tunayo. Lakini tuna hii Lix choka. Umeona bwana, hii Lix ni tumeileta maalum kwa ajili ya mabaibui. Unajua baibui kufulia na hii sabuni za kawaida linapauka, linatengeneza rangi ambayo sio ile nyeusi. Kwa hiyo tumeleta sabuni hii maalum kwa ajili ya kufulia mabaibui. Na ofisi zetu sisi kwa hapa Dar es Salaam ziko Kariakoo. Ziko Kariakoo. Lakini pia Ilala pale, mtaa wa Sharif Shamba pale kuna godown, pia kuna duka. Lakini kwa Zanzibar tuko mtaa wa Maendeleo, jina limetoka kidogo, lakini kwa Zanzibar nao kule tupo. Kila kitu kiko sawa. Sasa sijajua wewe unataka kuwa wakala, wewe unataka kuwa agency, yani unataka kuwa nani?
Yaani kakangu, yani nimeona kama nimekusumbua hivyo unavyoelezea.
Kwa nini?
Yaani mimi hapa kusema kweli hapa nimekuja shida yangu moja tu. Yaani mimi nilikuwa nataka kama kuna nafasi yani ya kazi.
Ah, okay.
Eh. Eh.
Okay, kweli nzuri hiyo, nzuri. Kazi kweli zilikuwepo, lakini zilizobakia sasa hivi ni za kwenye magodauni. Ehe, tuna godauni lile la kule Zanzibar, kule kuna nafasi kama za watu watatu ambao watakuwa wanashusha kwenye magari kupanga ndani, lakini pia tuna godauni la hapa Ilala, mtaa wa Sharif Shamba. Pale tunahitaji watu karibuni sita, lakini watakuwa wanabeba mizigo na kufanyaje kuingiza ndani. Sasa ile kikawaida na kwa jinsi tulivyozoea, unajua mkurugenzi wetu ni mtu mwenye imani, zile shughuli ngumu wanafanyaga wanaume pale, hairuhusiwi kabisa, kwa sababu si mazingira rafiki kwa mwanamke.
Mm.
Hata kama haki ni sawa, lakini kwa mazingira yale yanakuwa si rafiki kwa mwanamke.
Basi hamna shida, maana hata hivyo nilikuwa nimeona huko nje kuna wanaume wengi.
Ndio. Eh,
Yaani kwa hiyo wale pale wote wameoa. Nipate hata mume kutoka kwenye anayefanya kazi hapa ili na mimi japo niwe na mwanamume.
eh,
Yaani nilikuwa na maanishaje?
eh,
Kama wewe hapo una rafiki yako yoyote anayefanya kazi, maana nimeona wanaume wengi huko nje.
eh,
Atokee hata mmoja yani aje anioe.
wewe. Aya, hapo unataka mume.
Eh?
Eh, Sawa. Sasa hilo la mume ni matokeo ya makubaliano kwa mtakachozungumza kwa yule ambaye utakutana naye. Yaani mimi siwezi kusema fulani anafaa kuwa mume wako au fulani anataka kuoa, lakini wewe utakavyokutana na mtu barabarani ama hata hapo nje mkizungumza mkakubaliana, matokeo yenu yanaweza yakawa hivyo, lakini mimi siwezi kusema eti kuna fulani anataka aolewe, kuna fulani anataka aolewe, hilo siwezi.
Lakini wewe tayari si unawajua, kwa hiyo yani umwambie tu japo mtu nje umuite umwambie kwamba huyu mdada anataka aolewe. Yaani mimi niko tayari, yani wewe yote tu hapo nje ambaye anafanya kazi hapa anioe hata kesho mimi nakubali.
Yaani nimwambie mtu yoyote hapo nje, yaani niite mtu yoyote
Ambaye anayefanya kazi kwenye hiyo hapo kampuni yenu ya Vinati.
nimwambie tu bwana, kuna dada anataka aolewe, kwa nani anataka yuko tayari.
Mm.
Hiyo sasa inakuwa sio utaratibu wa kazi. Kuna mtu anaweza akakuoa kwa sababu bosi amesema. Unajua yani kwamba ningemkatalia bosi ingekuwa mbaya. Unajua ndoa ni agano, ndoa ni makubaliano, ndoa ni baina ya mwanamke na mwanaume ambao wameamua kustiliana maisha yote mpaka kifo. Sasa haiwezi ikawa rahisi namna hiyo.
Yaani jamani, kila kazi ngumu. Basi sawa, isiwe shida, isiwe tatizo. Mi naamini wewe hapo utakuwa una visenti japo kidogo. Yaani nilikuwa naomba unikopeshe 50,000 tu inanitosha. Yaani ukinikopesha 50,000 mi nitakuwa nakulipa kidogo kidogo kama mua hata bukubuku. Siku nikiwa sina nakupigia simu nakwambia leo sina, kama siku ninayo na kutumia kwenye simu yako.
Unakuwa unalipa bukubuku kama muha.
Mm.
Yaani wewe utakuwa unatuma bukubuku.
Mm.
Hapo unakuwa kama unatumia simu ya mkopo. Unalipa bukubuku mpaka 50,000 iishe. Si ndio?
Eh, ndiyo maana ndo uwezo wangu sasa, mi sina kazi. Kwa hiyo yani hapo 50,000 hiyo nikiipata hiyo, kuna kitu nataka nikafanye, kwa hiyo ndo maana nataka ni
Kitu gani labda?
kuna birthday ya shoga yangu, kwa hiyo nilikuwa nataka nikamnunulie keki, ndo maana nilikuwa na shida, yaani ningepata 50,000 tu. Kwa hiyo nilitegemea leo nitapata kazi, afu mkinilipa, yani hiyo kazi mtakayonipa nilikuwa nataka mnilipe kila siku, ili nikipata hiyo 50,000 nikamnunulie rafiki yangu keki. Kwa hiyo kwa vile nimekosa kazi, alafu na huyo mm,
Kwenye birthday yake nataka umnunulie keki. Kwa hapa kote ulivyokuwa unasema unataka mume, unataka nini, unataka nini, yote kwa sababu ya 50,000
ndiyo.
ili ukamnunulie keki shoga yako. Sio kusema una shida na ndoa.
Si nilijua nikiolewa hata kesho nitakuwa napewa hela ya kula kila siku. Kwa hiyo ile hela ya kula
Alafu hapo sasa ingekuwa kashakupa hela kula, maisha mengine angekuwa mngeachana.
mm.
Mngeachana.
Hapo sasa inategemea yani ingekuwaje huko baadaye. Yani mimi shida yangu ilikuwa 50,000 kwamba yani tutaendelea au hatutoendelea.
Yaani ingekuwaje kwenye nini?
Eh, yani ni hivyo. Kwa mimi sitaki mume. Mimi naomba tu nikopeshe hapo 50,000 basi. Yani hayo masuala ya mume kazi, yani wewe hayo tuachane tufanye yashaisha. Mimi nilikuwa nataka tu 50,000 nikopeshe tu afu mimi nakurudishia.
Haya. Na keki. Okay. Wewe unaitwa nani?
Mimi Nasra.
Nasra. Upo kwenye mitandao ya kijamii?
Mm.
Instagram, TikTok, Facebook.
Eh, hilo hilo nao.
Unatumia jina gani? Aya, sawa. Mimi nakupa hiyo hela ya keki umesema. Aya. Nenda hapa kule ulikoingilia kuna mdada yule bonge yule. Mwambie bosi Adam amesema unigee 100,000.
Hii asa mimi 100,000 nitakuwa siwezi kukurudishia yani
Weka mwambie akupe, mimi sitaki kurudishie.
kweli. Aya, sawa.
Aya, salimie. Aya.
Aya, asante.
Aya.
Nakuangaliaga hivi nashindwa kama uko na akili.